Sawa, Ijumaa nyingine ya kiburudani na tumebarikiwa kuwa hapa pamoja. Endelea kutufuatilia sisi kama SamMisago TV kwa ajili ya kuhabarika, kupata habari zote za mastaa ambazo unazifuatilia lakini huzipati vile ambavyo unataka, na wewe pia unawapenda na kuwafuatilia hao mastaa. So tunahakikisha kwamba tunakuletea habari zao hapa hapa na zinakufikia popote ulipo. Kiburudani sasa hivi tumebarikiwa new generation, kizazi ambacho kinaimba sana. Tumemshuhudia mtu kama Ibra kwenye tasnia ya muziki sasa hivi, tunamshuhudia pia Malkia Zuchu kutoka WCB Wasafi ambaye anaendelea kufanya vizuri. Ukiingia YouTube sasa hivi trending Tanzania namba 1 ni video ya wimbo wake ambao unafahamika kama Litawachoma, akiwa amemshirikisha bosi wake CEO WCB Wasafi Diamond Platnumz, na ni wiki ya tatu kama sio ya nne sasa hivi iko pale. So ni mafanikio mengine makubwa sana kwa Zuchu kuendelea kutuwakilisha vizuri. Kukaa namba 1 trending Tanzania means kila mmoja ambaye yuko Tanzania akiingia YouTube anakutana na wewe pale huko namba 1. So yuko top pale na anaendelea kufanya vizuri. Sasa hivi kuna ujio wa collab yake ya kwanza ya kimataifa, naweza kusema hivyo, tangu ameingia kwenye muziki, na hii ni collab ambayo amemshirikisha msanii kutoka +234 Nigeria, anafahamika kama Joeboy, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo Tanzania siku za hivi karibuni kufanya show, kuja kutoa burudani. Watanzania walikuwa wamemiss sana burudani kwa muda mrefu, so Joeboy alikuwa hapa Tanzania na baadhi ya wasanii kama World Singer na wengine ambao pia kuna baadhi ya wasanii wamewatumia wale vizuri kama moja kati ya fursa ya kufanya nao collab na kuendelea kutuwakilisha vizuri. Kuna collab ya Zuchu pamoja na Joeboy imetoka sasa hivi, ngoma inafahamika kama Nobody. So Zuchu anajaribu kumuimbia Nobody wake ambaye ni Joeboy, nyimbo fulani hivi ya mapenzi, na location ambazo zimetumika ni hapa hapa Tanzania kwa sababu unafahamu ni hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu unafahamu Joeboy alikuwa Bongo, na Kenny amejaribu kuwa tofauti kidogo, amejaribu kutumia location ambazo bado sijakutana na comment tofauti tofauti za washikaji ambao mara nyingi kwenye video ambazo wanashoot Kenny wamekuwa wakifananisha setup zile na location na vitu vingine kama hivyo. So hii ni track ya kwanza ya international, naweza kusema hivyo, kwa Zuchu tangu ameingia kwenye muziki, na amefanya na Joeboy kutoka Nigeria. Kama hujapata nafasi ya kuitazama hiyo video, nenda sasa hivi, na Zuchu anaendelea kuonyesha maajabu makubwa sana. Bosi wake huko Instagram pia anaendelea ku share video wimbo huu hapa, huku akiwa na wasiwasi ya kujitoa au kumtoa pia kwenye trend, yani kujitoa mwenyewe kwenye trend, kukaa namba moja, kwa sababu nafahamu kwamba trend sasa hivi ni yeye pamoja na Diamond Platnumz kwenye wimbo wao wa Litawachoma. So Zuchu anaendelea kufanya vizuri na huenda pia akawa amewa overtake wasanii wengi sana ambao pia walikuwa wakimwangalia Joeboy kwa namna ya kitofauti. Tumemshuhudia Joeboy na Jux, Diamond Platnumz mwenyewe, lakini hatujaiona pia hiyo collab ambayo ya kwao imetoka, au ndio hii hapa alikuwa anaisimamia ya Zuchu. Lakini endelea kuenjoy mziki mzuri. Tumemshuhudia pia Sing akiwa amefanya collab na Hamisa Mobetto, ni kitu kizuri, na hii collab imeweza kutokea mara baada ya hao washikaji kufika Bongo. Bado tunamsubiria World amefanya maajabu na nani na nani, na nitakusogezea pia hapa kama ambavyo nimekuupdate hii ya Zuchu kutoka WCB Wasafi. Asante kwa wenetu Tecno kwa kuwezesha mchongo, DSTV pia.